Wananchi wakiwa na furaha waliokutwa wakishuhudia uchimbaji wa kisima hicho katika kitongoji cha Mkulu kilichopo kijiji cha Nduamuhanga, wanaeleza jinsi wanavyochangia maji ya visima vifupi na wanyama, huku mwenyekiti wa kijiji hicho Salimu Shabani akithibitisha adha wanayopata wananchi.
Hivi watu kutokea ndani ya kijiji hapa wana kilomita 25 wanaenda kuyatafuta maji, na maji yale wanachanganyikana na tembo, nguruwe humo humo, nyani humo humo. Lakini kwa juhudi za serikali tunawapongeza sana.
Ambao kijiji changu kina wakazi zaidi ya 7,000. Kulikuwa na adha sana kubwa ya maji. Kufuatana na ujio wa mashine hii, nafikiri itatusaidia endapo maji yakiwa safi na salama.
Kwa hiyo salamu hizi zifike moja kwa moja kwa Mama Samia, jinsi alivyotujali, jinsi alivyotoa unyenyekevu wake kuamua kututengenezea maji kwa ajili ya wananchi kuteseka. Maana maji yetu tunatumia, tunakunywa pamoja na tembo.
Akikagua kazi ya uchimbaji unavyoendelea, mwenyekiti wa bodi ya RUWASA Mhandisi Rusi Koya ametoa maelekezo kwa wahandisi wote wa RUWASA hapa nchini kuhakikisha miradi hiyo ya visima 900 vinakamilishwa kwa wakati ifikapo mwezi Disemba mwaka huu ili kuwaondolea adha wananchi wasiokuwa na maji safi na salama.
Kwa hiyo sisi kama RUWASA ni mikono ya Mheshimiwa Waziri wetu, tunatekeleza mradi huu ili kuhakikisha kwamba ifikapo Disemba mwaka 2024 programu hii iwe imekamilika na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuagiza RUWASA kuhakikisha kwamba ifikapo kweli Disemba 2024 kazi hii iwe imekamilika ili tusimwangushe rais wetu ambaye amedhamiria kumtua ndoo mama kichwani.
Awali meneja RUWASA mkoa wa Singida Mhandisi Lucas Saidi anaeleza asilimia ya upatikanaji wa maji mkoani Singida, huku meneja RUWASA wilaya Singida Mhandisi Asumani Mkalimoto anaeleza visima vitakavyochimbwa katika wilaya Singida kupitia programu ya uchimbaji visima 900.
Kwa hiyo kupitia programu hii tuna uhakika itatusogeza mpaka kufikia asilimia 72, na kupitia miradi mingine ambayo inaendelea kwenye programu ya kawaida, kwenye bajeti ya kawaida, tutafikia mpaka ifikapo Juni mwakani, mwaka 2025 tutafikia asilimia 87. Zaidi ya bilioni 16 zimetengwa kwa ajili ya miradi ya financial year hii tulionayo, kwa maana 24 25.
Ndani ya wilaya ya Singida tutachimba kisima kijiji cha Mukuru, cha pili tutachimba Misinko, cha tatu Ikiu, cha nne Mwakichenche na cha tano kijiji cha Mlama.
Zaidi ya wananchi 7,000 wa kitongoji hichi cha Mukulu katika kijiji hichi cha Nduamuhanga leo hii wanaenda kupata maji safi na salama ifikapo Disemba mwaka huu. Huu ikiwa ni moja ya miradi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inatekelezwa kuweza kuhakikisha wananchi wote vijijini wanapata maji safi na salama. Nikiripoti kutoka katika kitongoji hichi cha Mukulu katika kijiji hichi cha Nduamuhanga, halmashauri ya Singida, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.